Sema watu wengi kama niko na mfano moja, kuna mama ambaye alikuwa hatua tatu mbele yangu hivi, ashapiga foleni pale kufika kwenye KIEMS kit, akaweka kidole chake, akaambiwa wewe mama, haungefaa uwe kwenye stream hii. Tulikuwa kwa stream 5. Sasa akaambiwa uende stream 2. Sasa amepiga foleni pale kwa muda mrefu sana, akaambiwa tena uende upige foleni nyingine. Sasa sielewi kama watu kama hao walikuwa na hiyo patience, yani
Kusubiri.
kusubiri, ama wengine walitoka wakijiendea. Sasa kuna mambo mengi kama hayo ambayo niliangalia. Kwenye pembe zingine, simu zingine hapa nchini niliona kwamba kuna mahali ambapo hasa Western Province niliona kuna mahali ambapo KIEMS kits zilifeli. Ya, mtandao haukufanya kazi. Tarakilishi kuna vile ambavyo haikufanya kazi. Na hiyo nafikiri ilichangia pia kwa sababu kama watu walianza kupiga kura mwendo wa saa 4 hivi ama hata saa 7. Yeah. Na kuna watu wengi ambao unaona kizazi hiki ambacho tuko nacho sasa hivi, si watu wengi wako na subra. Yeah, watu wanakaa kwenye foleni kidogo wanaona wacha nijiendee, wanaopiga wapige.
Nenda zao. Aha.
So
Na bila shaka mtazamaji, kwa ufahamu wako tu ni kwamba vituo vingi vimefungwa mwendo wa saa 11 na vile ambavyo vilianza kuchelewa, kama kimechelewa kwa dakika 20, waliongezwa dakika 20 baada ya saa 11. Lakini Bwana Rotich, pengine kwa kuweka wazi hili, tumeona kwamba idadi ya watu ni wachache sana, na hilo limekuwa wazi. Na tunauliza hili swali maanake kufikia siku ya jana maafisa wa polisi maeneo haya ya Eldoret walikuwa wengi sana tu. Je, huenda pengine haya mambo yanahusiana, wananchi wapiga kura kwa wachache, maafisa wa polisi wengi, sijui walisafiri kwenda kupiga kura ama ni kutoroka.
wacha nikwambie hivi, jambo ambalo nilishuhudia ni kwamba niliona watu wengi wamesafiri, lakini sielewi walisafiri mahali ambapo walisafiri kura zao zilikuwa pale, ama walisafiri tu kwa sababu ya kuhofia. Unaona, sehemu kama hii serikali, idara ya ulinzi walisema kwamba ya security walisema kwamba ni maybe it was marked as a hotspot. Sasa labda watu wengine walihofia wakasema wacha tujiendee, kwa sababu labda kwenye fikra zao bado wanafikiria haijawatoka jambo ambalo lilitendeka 2007. So labda jambo kama hilo lilichangia kwa sababu kusafiri kule huwezi jua walikuwa wanasafiri kwa sababu walienda kupiga kura mahali ambapo walienda, ama walienda tu kwa sababu ya kuhofia. Kuna mambo kama hayo ambayo tutayajua baadaye.
Na